Siku kujikwaa ulimi. Nakumbuka mtazamaji, nimekujuza kwamba katika sehemu yetu ya pili tunao makala maalum ya Wako Wapi, na hii leo tutakuwa tunamwangazia mwanasiasa Fred Omido. Huyu alikuwa ni mwenyekiti wa vyama vya wafanyakazi nchini KOTU miaka ya 70. Alikuwa mbunge wa Makadara kwa miaka 15, na kutokana na ubabe wake siasani, aliyekuwa rais wa Tanzania Mwalimu Julius Nyerere alimtimua Tanzania nyakati za uhuru wa Tanzania. Utajua ni kwa nini? Kwa sababu mwanahabari mwenza Maria Atwoli alifululiza hadi katika kaunti ya Vihiga, na haya ndiyo makala ya Wako Wapi.
Hujambo ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, huu ni wakati ambao unaupenda sana, wakati wa kipindi chako unachokienzi, makala ya Wako Wapi. Wengi wenu mmekuwa mnatuulizia, jamani, Mheshimiwa Fred Esau Omido alienda wapi? Na kwa sababu ni jukumu letu kuweza kuwaletea wale uliowaenzi ambao hawauoni kila siku kwenye runinga yako au kuwasikiza kwenye redio yako, tumefunga safari hadi kaunti ya Vihiga katika mji wa Mbale kumtafuta mzee Fred Esau Omido ambaye unamfahamu sana kama Fred Omido. Alikuwa mwana trade unionist miaka mingi sana kutetea haki za wafanyikazi na wanyonge, na vile vile alikuwa mbunge wa Makadara. Tutazungumza na yeye atuambie siku hizi yuko wapi na anafanya nini, tupate ushauri kutoka kwake. Akiwa alikuwa mbunge atatuambia nini kuhusiana na wabunge wa enzi zile na sasa. Basi salia papo hapo uweze kumsikia mgeni wetu wa leo. Mheshimiwa, karibu sana kwenye makala yetu ya Wako Wapi. Wakenya wamekuwa wanakuulizia sana siku hizi uko wapi, unafanya nini, na ndiposa tumefunga safari. Na asante sana kwa makaribisho mazuri ambayo tumepata hapa kwako. Je, Wakenya wanataka kusikia kutoka kwako, uko wapi na unafanya nini?
Asante. Kwanza ningependa kuwakaribisha, nasema asanteni, karibuni hapa nyumbani. Mimi niko hapa nyumbani na naendelea na maisha ya nyumbani kwa sababu sasa na mimi nimekuwa mzee, naangalia mambo ya shamba, napanda kahawa hapa nyumbani, nina mizinga michache ya nyuki na ndizi, na hivi ndio vitu ambavyo ninafanya hapa nyumbani. Ndio.
Inamaanisha tunaweza pata asali ama haiko tayari?
Asali sijui kama utapata kidogo, sijui kama imebaki kidogo unaweza kupata.
Naam. Tutafurahia sana.
Kama imekwisha, unajua midomo ni mingi ya watu wanaoitaka, na wajukuu wengi, na wao wanatega tu ninapovuna wanakuja.
Ni kweli. Naam.
Asante.
Mheshimiwa, wanasiasa mara nyingi hawastaafu licha ya umri wao. Ilikuwaje wewe ukajiondoa kwenye active politics ukasema wacha mimi nikuje nyumbani nikae Mbale nitulie tu, pengine nikitoa ushauri wa hapa na pale?
Mimi naweza kusema sijastaafu kwa sababu mpaka sasa naendelea kushughulika na mambo ya kuhakikisha kwamba kuna amani katika kaunti yetu ya Vihiga. Ninashughulika kuona kwamba vijana wanaunganishwa pamoja kwa manufaa ya nchi na kwa manufaa yao, na pia naendesha na mambo ya nashughulika pia na mambo ya kanisa, ujenzi wa kanisa. Kwa hivi sikai bure.
Naam. Mheshimiwa, ulijipata vipi katika siasa za trade union? Kwa sababu kuna wale ambao waliamua kuwa walimu, kuna wale waliamua kuwa wahandisi, kuna wale ambao waliingia katika siasa kama vile sasa udiwani, ubunge na kadhalika. Ilikuwaje ukajipata katika siasa za trade union, kwa maana hapo ulivuma sana?
Mimi nilikuwa na mawazo tangu mwanzo, tangu hata nikiwa shuleni, kwamba inafaa niwe mtu wa kusemea watu wengine. Na katika debates katika shule kila mara walikuwa wananichagua, nikiwa upande wa opposition nashinda, nikiwa upande wa proposal pia nilikuwa nashinda. Na nilipotoka shuleni nikaenda Nairobi. Kwanza niliingia katika posta kama mwanafunzi wa telegraphs, na mkutano wa kwanza ambao nilihudhuria Nairobi, mkutano wa watu wengi, ulikuwa mkutano wa trade union.
Na waliokuwa wanahutubia mkutano huo alikuwa marehemu Fred Kubai na marehemu Makhan Singh. Walikuwa wanahutubia mkutano huo katika Desai Memorial Hall. Na nilipohudhuria mkutano ule, wakieleza shida za mfanyakazi, wakieleza matatizo ya mfanyakazi, wakieleza namna wanavyotaka kukomboa na kutetea haki za wafanyakazi, nilivutwa sana, na ndio mwanzo wangu wa kuingia katika trade union.
Naam. Hiyo safari imekuwa vipi?
Safari hii imekuwa ndefu. Safari hii imekuwa ndefu kwa sababu hata nikiwa katika kazi nilikuwa kila mara nagongana na wakubwa wangu ambao wakati huo walikuwa ni Wahindi. Wahindi walikuwa ndio wakubwa katika kila mahali wakati huo. Kwa hivyo kila mara niligongana na Wahindi, mara nyingine mara mbili mara tatu nimekasirika na bosi wangu na nikamshika nikamsukuma nje na nikakawa mkali kwa wengine, kwa mkimfungulia mlango mtaona. Basi lakini walipokuwa wakinishtaki kwa wakubwa, ambao wakubwa zaidi walikuwa ni wazungu, na mzungu wa kwanza katika posta alikuwa anaitwa Robson, na mzee mzuri. Aliponiangalia na nilipoeleza vile ilivyofanyika, ndio nikamtupa huyu bosi nje. Aliniambia tu basi, we, mimi najua Wahindi hawapendelei Waafrika kuendelea, lakini huyu ni bosi wako, usingefanya hivyo, kwa hiyo tutakupa transfer. Nikapewa transfer, lakini sikufutwa kazi. Na nilipopewa transfer huko nilikokwenda, pia nikakuta Mhindi pia ni mkubwa, postmaster, tukakorofiana na yeye pia nikamfungia nje.
Umekuwa mtu matata sana.
Nikafanya kazi tena wakanishitaki. Wakati huo ndio sasa nikapewa transfer ya kwenda Lodwar. Nilikaa Lodwar miaka mingi kwa jua kali, kwa jua kali kabisa. Nikapewa transfer baadaye, tuligombana na DC, alikuwa anaitwa Good Body,
Mzungu.
mzungu alikuwa Good Body, na yeye niliona pia anapeleka Waturkana vibaya, anawadharau, anawatukana na Wasukuma, saa ingine anawapiga mateke. So nilikwenda kwake nikamwambia, hii hapana haki, usifanye hivi kwa watu. Basi nikafurushwa pia kutoka huko. Nikaona huyu atafundisha watu mambo mabaya, atatufundisha Waturkana mambo mabaya. Mwisho nikaletwa Kabarnet, nikakaa Kabarnet kwa muda tena. Huko ndio tulikutana na Rais Moi akiwa mwalimu katika Kabarnet Secondary School, akiwa deputy principal. Wakati ule walikuwa anaitwa sijui headmaster. Ndio tukajuana pale. Kutoka pale sasa niliona hii kazi ya posta namna gani hii kabisa, watu wananizungusha kila mara, nikawacha kazi. Nilipowacha kazi, hapana, nilipelekwa Loliondo msituni kule Tanganyika.
Hapo ndio ulijipata Tanzania.
Hapo ndio nilijipata Tanganyika wakati huo, Loliondo.
Naam.
Loliondo nikakaa pale msituni, bahali baridi ya ajabu. Lazima jioni moto, muweke kuni ya moto, na nikakaa kaa pale nikaona hapana, hii mambo haifai. Wakati huo nimekwisha fanya marafiki, nikawacha kazi ya posta, na nilikuwa nimefanya marafiki kupitia njia ya posta na simu hii ya telegraph. Kijana mmoja alikuwa anaitwa Joseph Kimalando huko wa Kilimanjaro, na kijana mwingine huko Arusha Mlimani alikuwa anaitwa Jafet Krilo. Nilipowacha kazi posta, ndio wakaniita wakasema, njoo huko Arusha tutakupatia kazi. Wakanipatia kazi katika Tanganyika Packers ambayo ndio sawa na Kenya Meat Commission. Nilifanya pale kazi, ndio sasa hapo nikaanza kuonekana mambo yangu ya trade union. Nikakaa hapo nikatetea, naona haki ya wafanyakazi, natetea wafanyakazi. Wakanifukuza hiyo kazi ya hapo kwa sababu napiga kelele sana, nafanya mikutano ya wafanyakazi. Nikaja Arusha mjini. Arusha mjini Nikaingia kidogo katika Barclays Bank. Barclays Bank, unajua wakati huo ni Wahindi watupu. Tukakorofiana na Mhindi huko na Wahindi tena nikawasukuma nikafungia nje. Sasa hapo nikafukuzwa, nikachaguliwa sasa trade union, damu imeonekana ndani yangu. Nikaambiwa ni sasa ni wafanyakazi, wakasema nitakuwa mwandishi wa chama cha wafanyakazi wa mashambani. Unajua kule Wazungu ndio walikuwa na mashamba ya kahawa, hasa zaidi kahawa, huko Arusha Mlimani, huko Arusha juu na mahali pengine walikuwa na mashamba makubwa makubwa ya kahawa. Sasa barabara hakuna, kila kitu hakuna, hakuna pikipiki. Kazi ya kufanya hiyo kwa mashambani ikawa ni ngumu, ikawa ni ngumu kwa sababu siwezi kufikia wafanyakazi, wafanyakazi hawawezi kunifikia. Nikaenda polepole huko, nikajaribu kusema sema juu ya mambo ya wafanyakazi na wazungu wakati huo walikuwa wanaunda chama kinaitwa nimesahau jina kidogo, kilikuwa cha kuleta mataifa yote yaliyo katika nchi pamoja.
Naam.
Wakajaribu kuniingiza katika hiyo chama yao, na nikiwa katika hiyo chama wakanipa kazi katika Arusha Town Council.
Naam. Naam.
Nikafanya kazi katika Arusha Town Council kidogo. Hapo ndipo sasa nikaona nafuata siasa ya Kenya sana ya trade union ya Tom Mboya katika trade union na Rashid Kawawa akiwa kule hapa Kenya kama mwandishi mkuu pia wa Tanganyika Federation of Labor, na hawajuani, hawajakutana.
Naam.
Nikaona huu ni mambo gani, tunataka uhuru wa East Africa na viongozi wanaopigania uhuru hawajuani. Basi ni lazima nifanye bidii niwaunganishe. Ndio nikaleta Rashid Kawawa na Tom Mboya pamoja. Basi baada ya kukaa hapo ndio nikaingia katika mambo ya siasa sasa, kutembea kuunganisha watu. Chama cha, nakauliza kuna chama cha siasa hapa kama KAU kule Kenya? Wanasema ndio, iko chama inaitwa Tanganyika African Association. Nani mwenyekiti? Wakaniambia DC ndio mwenyekiti. DC mzungu. So nyinyi mnacheza. DC ndio tunataka kuondoa, alafu nasema yawe chairman wa mwenyekiti wa kupigania mambo ya uhuru.
Yeye ndiye akuwe mwenyekiti tena.
Haiwezekani, lazima tubadilishe hii.
Naam.
Basi hapo ndio mambo ikaanza kuvuma. Sasa wakanifukuza katika kazi, maana nimeunganisha Tom Mboya na Rashid Kawawa kuwa kitu kimoja.
Naam.
Maana sasa naona DC aondolewe katika hiyo chama, wakaona huyu ni mtu ambaye hafai. Basi nikaanza, nilikuwa naandika gazeti, lilikuwa la maana wakati huo peke yake ilikuwa East Africa Standard, ambayo sasa inaitwa to the Standard. Nilikuwa naandika mabarua mengi wakati huo katika Standard, East African Standard, na nikasema lazima Waafrika wa Tanganyika wakutane waunde chama cha siasa cha kupigania uhuru.
Naam.
Basi hapo ndio watu wakaleta, wakanipigia simu, wakaleta mabarua tukutane. Ndio TANU ikaundwa kule Arusha mjini, hapana, Dar es Salaam.
Naam.
Dar es Salaam katika nyumba ya mzee mmoja alikuwa anaitwa John Rubia. Baada ya hayo tukakutana na tukawa sasa nimeitwa Tanganyika.
Ulipokuwa Tanzania, umetueleza jinsi ulifika huko. Je, ulijipata vipi katika siasa za Tanzania ama Tanganyika enzi zile?
Baada ya kuunda TANU tukawa ni chama kimoja. Zuberi Mtemvu akawa ndio mwandishi mkuu wa TANU, Mwalimu Julius Nyerere akawa ndio chairman. Sasa mkutano ulifanywa Dodoma, Annual Delegates Conference ilifanywa Dodoma, na mkutano huo ilikuwa ni sasa kupitisha ratiba ya mpango Wa maendeleo namna TANU itakavyokuwa inaendeshwa. Na Mwalimu akaja akasema lazima tuifanye makabila yote, hata wazungu, Wahindi waje tu waweke ndani, maana sisi wote ni kitu kimoja. Sasa wakati huo Zuberi Mtemvu na mimi tuliona hapana, wazungu hatuwezi kuwaleta ndani ya chama, wataharibu, watadilute ile siasa ambayo tunataka kupiga. Hatukukubaliana. Sasa Zuberi Mtemvu akatoka katika TANU, katika hiyo nini ndio TANU, Tanganyika African Association Union, akaunda chama cha African National Congress na mimi nikaungana na pamoja naye.
Mheshimiwa, kwa sasa utawasikia baadhi, mfano kama wabunge wanakosoa wale walio kwenye vyama vya wafanyikazi wakisema kwamba wasijihusishe na siasa. Kuna tofauti gani ama kuna uhusiano upi kati ya siasa za vyama vya wafanyikazi na siasa za taifa?
Ni vigumu kutenganisha mambo ya trade union na siasa, kwa sababu wakati tulipokuwa tunapigania uhuru, viongozi wa siasa waliposhikwa, kina Jomo Kenyatta, kina Bildad Kaggia, kina Ngei na wengine waliposhikwa, ikabaki wazi, viongozi wa mahali pa siasa ikabaki wazi, na vyama vya wafanyakazi vilichukua nafasi hiyo, ndio wakawa wanaendesha kutetea uhuru, Tom Mboya akiwa juu top, na wengine ambao walifuata kina Arthur Ochwada, kina Ochola Makanyengo, kina Chokwe kutoka Pwani na wengine kina Mwinde Paul walitoka Ukambani, trade union, viongozi wa trade union, lakini wakashika sasa mwenendo wa kupigania haki za kupata uhuru. Ndio ikaja mambo ya kugomea sigara, mambo ya kugomea basi, mambo ya kugomea vitu mbalimbali. Na sasa wiki hii tutakwenda tu kwa mguu, hapana kupanda basi, na watu wanafuata. Na ndio ikaharakisha kuleta uhuru, trade union. Kwa hivyo trade union na siasa lazima vitu hivyo vinakwenda kama trade union hasa kazi yake ni kuhakikisha wanatetea wale wanaoitwa the downtrodden, wale wa chini. Hii ndio kazi ya trade union. Na mpaka sasa nafikiri hiyo ndio kazi yao. Na hawa trade downtrodden ni nani? Watu wa chini ni nani? Si raia wa Kenya, ni wafanyakazi. Kwa hivyo trade union iendelee kuwatetea. Na trade union, unakumbuka Tom Mboya baadaye alikuwa minister wa labor, na alipokuwa minister wa labor akaleta mabadiliko mengi katika sheria za trade union, mabadiliko mengi ya manufaa kwa vyama vya wafanyakazi na kwa wafanyakazi kwa jumla. Kwa mimi maoni yangu ni kwamba trade union ina haki ya kuingilia mambo ya siasa katika nchi hii na kuhakikisha kwamba mambo ya siasa ya nchi hii yanaendeshwa kwa mtindo wa kuhakikisha kuwa haki inatendeka kwa wote.
Ulikuwa wakati mmoja mbunge wa Makadara na bila shaka ni siasa ambayo unaelewa mno. Je, kuna tofauti gani ya wabunge wa sasa na kuwa mbunge wakati ule?
Mtazamo wangu, mimi nilikuwa mbunge, na kitu cha kwanza ambacho lazima niseme ni kwamba wakati niliposimama katika kupigania kiti cha bunge, ni wafanyakazi walionisukuma. Wafanyakazi walinisukuma nisimame kwa kiti cha bunge ili niende nikaseme maneno yao katika bunge. Na wafanyakazi ndio walifanya kampeni zangu. Mimi sikuwa na senti, wafanyakazi walikuwa wanaendesha kampeni yangu. Na wafanyakazi wakaniahidi kwamba sisi tutakununulia gari, na wafanyakazi wakaninunulia gari Pujo. Walichanga pesa wakanunulia gari, na nikaendesha kazi ya bunge. Kwa hivi mtindo vile naona wakati huu wabunge wa sasa wengi wao, sisemi wote, wengi wao wamekwenda kuangalia masilahi yao wenyewe, sio masilahi ya watu. Kwa sababu ukiangalia mapato anayopata sasa nchi yetu, angalia uchumi wa nchi yetu, angalia uchumi wa Amerika. Wabunge wetu wanapata mishahara yao na allowances zao kuliko wale wabunge wa Amerika.
Na sisi ndio tunakwenda Amerika kuomba msaada. Kwa hiyo bunge wetu ni wengi wao ni watu wa kujitafutia, sio watu wa kuangalia masilahi ya watu wengine, masilahi ya raia.
Kwa sasa tunapata kuna baadhi ya wanasiasa ambao wanatumia vibaya, acha niseme hivyo, uhuru wa kusema. Utapata mtu ametoa matamshi ambayo si mazuri kwa kiongozi wa taifa. Wakati wako ungeongea semi za chuki hasa kumwelekezea rais, ni hatua zipi ambazo zingechukuliwa dhidi yako?
Wakati ule, niseme wakati wa Jomo Kenyatta, wakati ule hungeweza kusema kutukana rais. Kama wewe ni waziri, saa hiyo hiyo uko nje. Kwa redio inatangazwa, kwa redio umefutwa. Wakati wa Moi ilikuwa hivyo hivyo. Ukikosa heshima kwa rais mara moja unatangazwa, unasikia kwa redio. Siku moja nilikuwa nasafiri na waziri mmoja, alinipa lift kutoka Kisumu tukienda Nairobi. Tukiwa tunapanda kutoka na ule mlima wa kuja unakuja Limuru, sasa hii inaitwa Uplands hiyo hiyo mlima, redio saa 7 inatangaza amefutwa kazi.
Naam.
Waziri anasema imesema nini, rudisha nyuma. Unajua redio haiwezi rudisha,
Anataka asikie tena.
anataka sikie tena, amekwisha futwa kazi. Kitu ambacho kiko katiba ya sasa ni mbaya, kwa sababu rais, mkisha chagua rais ni ndio baba wa taifa, lazima anastahili heshima yake kama baba wa taifa. Kama una neno juu ya rais, tafuta nafasi uende uzungumze naye, useme naye, baba, mimi hii ni maneno, maoni yangu juu ya jambo hili ni hii na hii na hii. Na mimi naweza kusema kwa kweli, hata rais mmoja angekuwa mzima sasa angethibitisha hii. Mara nyingi mimi nilikwenda kwake, baba taifa, angalia jambo hili ulisema hivi, lakini maoni yangu kama naweza kusikiliza ni hivi na hivi na karibu mara tatu mara nne alisikia maoni yangu na akafata. Nilikwenda kwake mimi binafsi kwa maoni yangu jinsi niliona jambo fulani, na Rais Moi alikubali. So watu wa sasa, viongozi wa sasa, mdomo mrefu kwa kiongozi wa taifa sio heshima, na ni kukosa adabu, ni kukosa adabu kabisa, ni kukosa adabu kubwa.
Naam.
Ni kama baba mtoto anamtukana baba yake ndani ya nyumba, anakosa heshima. Hiyo ni mbaya, na katiba ingefaa iangaliwe tena.
Na Mheshimiwa wa Kenya, ukikutazama kwa kazi ambayo umefanya miaka hii yote, bila shaka kuna mtazamaji ambaye anajiuliza, je, Mheshimiwa Omido ana umri wa miaka mingapi?
Miaka yangu sijui mimi nina miaka karibu 90.
Mheshimiwa, unaonekana mwenye afya njema, una ufahamu wa hali ya juu, unakumbuka mambo yaliyofanyika siku nyingi. Siri ya kukua kwa miaka karibu 90 ama tuseme 90 ukiwa mwenye afya ya aina hii ni ipi?
Siri sikuwa mlevi, nilijua Mungu. Ndio jambo la kwanza niseme. Jambo la kwanza nilijua Mungu na ninajua maombi, maana Mungu anasema tunapomuomba chochote kwa imani atatupa. Na mimi nimemuomba afya kwa imani na amesikia, nashukuru, alhamdulillah. Mungu amesikia maombi yangu, amenipa miaka. Nimemuomba Mfalme Solomon. Mungu alimwambia, wewe nataka ufanye kazi yangu na mimi nimekupa wewe ni mfalme na wewe bado kijana. Na Solomon akamuuliza, akamwambia Mungu, sasa mimi ni kijana mdogo na unanipa kulinda watu hawa wengi, sasa mimi nitawaongoza namna. Mungu akamwambia, omba unachotaka na nitakupa. Solomon akamwambia, naomba unipe maarifa na akili ya kuongoza na kutawala. Mungu akamwambia, nimekupa. Na ndio naona Mfalme Suleiman au Solomon alikuwa mfalme wa ajabu, kwa sababu aliomba kwa Mungu na Mungu akampatia.
Na Mungu akamjibu. Kauli za mwisho, ushauri kwa vijana, kwa wanasiasa, kulingana na vile mambo yalivyo sasa siasani humu nchini ni upi?
Mimi nasema hivi, kama Watu tunapoishi katika dunia tuko na dini mbalimbali tofauti, wengine Waislamu, wengine Wakristo. Ndani ya Ukristo kuna vitu vikundi mbalimbali, PAG, Anglican, Salvation Army, African Divine Church, African Israel Church na wengine wengi kama Wakristo, lakini tuko kitu kimoja, watu wa Kristo. Ningependa watu wa Kenya wawe kitu kimoja, ingawa maoni yetu ni tofauti, lakini imani yetu katika imani yetu kwa Mungu ni tofauti, na tunaishi kwa amani na umoja. Tuwe na umoja katika nchi yetu, maana tukiwa na umoja na hata tunapokosana tukosane kwa upendo, kwamba maoni yako ni hii na yangu ni hii, na watu wengi wamekubali yako, wamekataa yangu, niridhike. Na wakikubali yangu na wewe pia uridhike. Hakuna haja ya kupigana na kugombana. Hata ugomvi huu ni aibu, umeingia hata ndani ya makanisa. Watu wa makanisa mpaka kuuana, wanauana na panga ndani ya makanisa. Ni aibu kubwa. Tunahitaji umoja na amani katika nchi yetu ndio tuweze kufanya maendeleo.
Naam, shukran za dhati kwako mheshimiwa kwa kutenga muda wako na kuweza kuzungumza nasi, kuweza kuwajulisha Wakenya uliko sasa na kile unachokifanya. Nakushukuru sana. Na asante kwa makaribisho mazuri. Bila shaka tukipita upande huu tutapitia tukusalimie. Wakenya wamefurahi, asante. Na mtazamaji, asante sana vile vile kwa kuweza kutazama makala ya Wako Wapi. Tunashukuru sana kwa kuweza kuwa fan wetu number 1 wa makala haya ya Wako Wapi. Wikendi ijayo tutakuwa na mgeni mwingine. Jina langu ni Mary Atwoli, endelea kutazama runinga ya KTN News.
This is KTN News.